Kazi yetu Bunge la Mwananchi Mashinani ni kuhakikisha kwamba mwananchi anapewa sauti, anapewa nafasi atoe sauti ya kutetea wananchi ama kuongea mambo yenye iko kwa ground. Na wale ambao mnatufuatilia kwa mtandao ama mahali pengine pale kama kwa Lupao Media na kwingine, make sure unaenda hapo unatufuatilia upate mambo haya hivi kutoka hapa ndani direct kutoka Mabanga iko Kabuchai.
Mabanga. Kabuchai.
Kabuchai constituency. Bunge la Mwananchi oye.
Oye.
Wapi mwingine? Karibu, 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 karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Simi Maxwell na mimi ni mkaaji wa ATC hapa Mabanga. Tuko Luya Bwake. Ningependa kuzungumzia kuhusu Luya Bwake kwa sababu kuna viongozi wetu ambao tuliowachagua. La kwanza nitasema ya kwamba kama mheshimiwa wetu Opora, tafadhali tushughulikie kidogo hii kabarabara ya kutoka Makotolo kuingia Mikayu hadi hapa hivi kurudi tena kwa hii main. Tafadhali hiyo barabara imekuwa mbaya sana. Tunashukuru kwa sababu ya kwenda Luya, hiyo barabara ya kwenda Kachonge hiyo iko tu sawa ya sawa. Lakini barabara ya kutoka kwa shule hapo vijana wengi wanaangusha pale wa mama, na tunaona kama hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo. Alafu at least hapa Mabanga ATC tushughulikie hapo, at least ukipita unatupa changamoto fulani fulani ya masomo. Watoto tuko nao wanasoma na tunahitaji at least utusaidie katika nafasi hiyo. Jambo lingine ningependa kusema kuhusu kiongozi wetu Kalasinga. Hii barabara kutoka kweli yenyewe Mabanga ATC kwenda mpaka kule Marobo ama kupita pale mpaka na Londo, hiyo barabara ni ovyo. Mheshimiwa, sisi tunakutambua kama mchapakazi. Ingia kule kwa nini kwa State House huko, ongea Kisungu vile unaongeanga kule na watu wako, alafu tutengeneze hii barabara. Na usikwaruse vile unajua wanakwaruza tu. Wanakujanga wanawaambia walime na waweke mara na wasindilie. Lakini hiyo barabara kuanzia tangu walime wakati huo walikwaruza tu na wakawacha namna. Matope bado iko na mitaro bado tuko tunang'ang'ana nayo. Kwa hivyo huwezi beba mtu kutoka hapa na Mabanga uende na shilingi 50 na unaona vile inakaa. Hata kama huwezi pita bana, hiyo haiwezi. Mheshimiwa Singa, tafadhali amuka kuja mpaka hapa kwa stage, sisi tumekungoja. Siku hizi umepotea, uko wapi? Hii barabara imeharibika, imeisha. Jambo lingine naweza kuuliza mheshimiwa wetu ambaye ndio senator nani Wakoli. Wakoli, tangu tukuchague hapa TC tulikupigia kura yetu. Kama vile tuliweza kuamua tukasema kwamba wewe ndio utakuwa senator wetu hapa Bungoma. Hujaonekana mahali popote. Tafadhali hapa FTC tunakungoja, ADC bado tunakutarajia utoke kule uliko, sisi hatukuoni mahali popote. Kuja utuongeleshe, alafu tujue sisi tuko na viongozi ambao wachapa kazi. Gavana wetu ambaye ndiye Bwana Lusaka. Sisi hapa Bwana Lusaka tunakuomba ukuje hapa kwa ATC stage tukuelezee shida zetu. Siku moja upange ukuje tukupe malilio yetu ili at least ujue tuko na shida gani. Kuna watoto ambao tuko nao shule lakini kiwa kuingia pale. Hivyo ndivyo mimi naona ya kwamba please tafadhali kuja tukuelezee shida zetu alafu ujue na utusaidie. Hiyo ndio jambo ambalo nimeona tu ya kwamba kazi mnafanya lakini bado hatujapata vizuri mwelekeo wenu. Kama chuma hii ya Nzoia, hiyo hiyo na shida hiyo. Nyinyi kama viongozi, najua mkikaa na papa wetu wa Roma mtafanya hiyo mambo na itakuwa mazuri. Kwa hivyo kaeni chini unit, mfanye mambo mazuri kule Nzoia Sugar Company. Sisi tunangoja kama wakulima wa miwa Nzoia, lakini hatujaona mafanikio kwa hiyo Nzoia. Kwa hivyo kama president wetu William Ruto amesema anataka kuiuza, sisi tuko tayari, pesa zetu zionekane. Cha muhimu pesa inaonekana kuliko tufanye kazi tunalima lakini hatuoni pesa. Kwa hivyo msiku wetu kwamba pamoja